Alipotangaza rasmi ametoka One Man Gang. Nataka tupige naye story kadhaa, my brother, inakuwaje?
Yeah. Fresh bro.
Bana, uko poa?
Kama ka.
Mimi nimefurahi sana kukuona Dogo Sajent.
Asante sana.
Ukuaji umezingatiwa baba wangu.
Yeah.
Kwamba tumetoka lakini bado tuna shine Kinyamwezi.
Yeah.
Okay, nitaka kufahamu kwanza kwa mara ya kwanza, nini hasa ambacho ulikipitia mpaka ukaandika vile umetoka One Man Gang and all that?
Yeah. Kuna mambo nilikuwa napitia na tulikuwa hatujajiweka kikazi sana. Tulikuwa tumejiweka kiblaza kwamba nafanya kazi na blaza. Sasa hivi tukaamua tuweke mikakati sasa ya kufanya kazi, mikataba nini, tuandikishane, tuelewane, tufanye kazi vizuri. Yeah.
Kwa maana hiyo hujatoka, ni kwamba mmekasa ili mmeongea vizuri, msaini mkataba na kila kitu.
Yeah. Yeah, tumekaa vizuri, tumeongea na bro. Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo uliandika pia tuliona pia Chino naye aliresponse, unaona, aka pale naye akaongea vya kwake bana, inafika muda unamsaidia mtu anakuchukulia poa, akaita kabisa fake niggas.
Yeah.
Nadhani kwa maana hiyo, kwa kile ambacho amekizungumza Chino na wewe ambacho ulikiandika pia, ni kama kuna namna watu wengine wakawa na connect au wanatafuta beef au wanatafuta nini attention kwenye mitandao ya kijamii, labda kuna project ndio hii tunaiona.
Yeah.
Unaizungumziaje?
Sisi ni wasanii wazuri ambao tunajiamini, so hatuwezi kuwatafuta kiki. Yeah. Ila nilikuwa nataka niwaelezee mashabiki zangu wajue napitia mambo gani. Yeah, mradi wao wenyewe wajue, so mimi nikae tu kimya, siachii ngoma, nimeachia ngoma muda hadi sasa hivi siachia chochote. Yeah.
Okay, mipango ilikuwaje ya kuandaa hii project yako mpya Double Release, kuachia ngoma mbili na tumeona bonus track pia.
Yeah.
Mipango ilikuwa vipi?
Mipango ya kuachia hizi
Naomba nisaidie kidogo. Mipango ndo kama umeona jina la EP ni kama mtoto anazaliwa upya. Kwa hiyo mipango ya kuachia hizo ngoma mbili na hiyo track kama nyongeza ndo mipango ya kwamba anazaliwa tena upya. Ndio maana unaona mavyeni nini. Yaani kila kitu kipo sawa. Yaani kama anazaliwa upya basi kazaliwa sasa Sajenti mpya. Ambaye Sajenti mpya amezaliwa tena ndani ya Wanaman Gang. Umeona zile kwamba alikuwa ametaka kujiondoa lakini mwisho wa siku kuna mabrother wamekaa wakaweka sawa, amezaliwa tena upya Wanaman Gang, na amezaliwa na yani kazaliwa na hizi kazi zake tatu ambazo zinaachiwa mbili alafu na hiyo nyingine bonus track. Yeah.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba Dogo Sajent sasa hivi yupo signed
Yeah.
Yeah, sasa hivi yuko signed, ndio maana mimi niko hapa.
officially wana.
Ndio maana mimi niko upande wa Wanaman Gang, D Square alikuwa upande wa Sajent kama walivyokuja. Mimi nimekuja hapa kama mwakilishi wa Wanaman Gang ambaye nilikuwa kwenye kikao cha mwisho cha kumrudisha Sajent. Yeah.
Okay, kwako Dogo Sajent, tunafahamu sasa hivi kuna wasanii ambao walikuwa kwenye lebo kubwa sana baadaye wakaondoka. Ukifuatilia wengi wao wanakuambia labda nilikuwa napitia changamoto kwenye lebo na vitu ambavyo kimsingi wewe mwenyewe pia umezungumzia hapa.
Yeah.
Umesema mwanzo mlikuwa mnaishi kama brothers, lakini sasa hivi mnakaa kibiashara.
Yeah.
Nini hasa ambacho sasa hivi wewe ni kama umejifunza sasa ili hapa ambapo umesaini mkataba ili ukianza kufanya kazi rasmi uanze kufanya kibiashara zaidi, hata ikitokea baadaye umetoka tena usio unapitia vitu ambavyo umeviandika pale.
Yeah. Yeah, mi bro nimepitia mambo mengi sana. Yeah, mimi ninajua nimeishi na babu, sijaishi na wazazi wangu wote. Yeah, baba yenyewe nimeishi naye kidogo. Kwa hiyo kuna mambo yani familia yangu mimi yasipopelekewa nini, mimi nakuwa sikai vizuri yani. Sikai kwa kurelax. Mimi nikaa sehemu nzuri, ndugu zangu wanateseka, wanalala. Hivi ukweli inakuingia akilini kweli? Yeah, ndio maana basi mimi ikabidi tuanze sasa kufanya kweli kazi. Yeah.
Huko mantikio nataka kuniambia mlikuwa mnafanya kazi lakini Chino alikuwa hakupi hela.
Hela ananipa lakini sasa nyumbani kwetu bro, si unaelewa?
Sasa hela si ndio hizo ambazo unasema anakupa inabidi utume nyumbani, au wewe ulikuwa tayari ushaanza kupata pisi za tawa?
Hela si za, yani hela ya kutumia mimi bro, haiwezi kakizi kwetu. Hela yangu mimi nakukizi mtu mmoja. Mimi na familia na wadogo na babu na bibi na nani. Si unaelewa? So watu wawili. Yeah.
Okay, ukiangalia ile project yenu ya pamoja ni Mazombi, moja kati ya ngoma kali sana. Of course, ukiwa unamtaja Dogo Sajent pia kwenye project kubwa ambazo umefanya, hata kwenye collab za kujumuishwa pia lazima utahitaji ile pale.
Yeah. Yeah.
Na ukiingia pale YouTube ina namba za kutosha, kwenye digital platform zote pia tunaona mapokezi ni makubwa.
Yeah.
Kwa hicho ambacho umekizungumza ni kwamba hata mapato pia ile ngoma wewe kuyapata.
Bana, hii imekaa kwamba maswali yamekuwa mengi kwamba inakuwaje, kwamba kwa nini uliamua kutoka, kwa nini umeamua kurudi, lakini kwenye mapato ndio inajumlisha kwenye mapato sawa.
Na tuzungumzie kwanza kwenye mapato hapo.
Sajenti analalamika sana kwamba familia yangu ilikuwa ipate chochote, ifaidike na ambacho nakifanya, kwa sababu project yake ya kwanza ama ambayo alifanya wana Man Gang ni ile Mazombi, na ile Mazombi ilikuwa kama kumrudisha Sajenti, kwa sababu Sajenti alikuwa ameonekana kama kayumba kidogo. Kwa kama kumrudisha, baada ya hapo kulikuwa na mipango kwamba inabidi huyu gari lake liwe hivi, nyumba yake iwe hivi, kama mnavyoona vieni vyake viwe hivi, maisha yake yawe hivi, familia yake iwe hivi, lakini hatukuwahi kumwambia chochote kwamba tumemwekea mipango hiyo.
Yeah.
Umejua yeye kaekwa kwenye cover, hakuna chochote ambacho alikuwa anakijua, lakini kula, anakula, anavaa, anafanyaje, si unajua yeye anahudumiwa kama mtu ambaye anaandaliwa kwamba anakuja na kazi zake zingine, ile yeye alikuwa hajui.
Familia. Yeah.
Kwa hiyo hata kufanya maamuzi yale yeye alikuwa hajui, tusimlaumu, si unajua ndio maana amerudi kakiri au vipi, vyote unavyoona hivi mavyeni nini na ma surprise mengine kibao, atapewa vile ambavyo vilikuwa tumeviweka mezani kwamba hichi atapewa Sajenti, gari la Sajenti, nyumba hii ya Sajenti, hichi cha Sajenti, ambavyo yeye alikuwa havijui. Alikuwa anahisi kwamba ananyonywa, labda anafanya kazi lakini haingizi kitu, anafanya kazi anakaa muda mrefu bila kufanya kazi. Kwa hiyo mipango yote alikuwa hajaweka wazi, ndio maana kidogo akili yake ilikuwa imejifunga ama imefungwa, lakini sasa hivi kila kitu kipo sawa. Na ukizungumzia mapato ni zile hela kwenye Mazombi, hela ambazo zinamfanyia vitu vingi sasa hivi. Naweza nikasema ni unachangia pia na yale mapato ya Mazombi, kwa sababu vitu vikubwa sana ambavyo anafanyia vikubwa vinakuja, sio hichi tu kuachia ngoma na mavyeni na nini. Ana vitu vikubwa sana ambavyo ni pesa yake, hamna mtu aliyeigusa, ipo, ni vile tu alikuwa hajafungukiwa. Kwa hiyo mimi naamini hata familia yake ambayo anaionea huruma sasa hivi, familia yangu inabidi ifaidike na muziki, ndio inaenda kufaidika rasmi sasa. Si unajua katokea maisha magumu sana. Wewe ukieleza maisha ya Sajenti hapo bro, kama una machozi ya karibu unaweza ukalia. Katokea maisha magumu mabovu sana.
Ni kwamba mlikaa anakwambia hiyo historia ya maisha yake au ni kwamba wewe mwenyewe pia?
Tushafuatilia, tumeenda, tushaishi naye, unajua tumeishi naye kwa tumeenda mpaka nyumbani aliko chimbuko lake, kwa babu yake nini, Morogoro huko aliko baba yake sasa hivi alikoenda, alikozaliwa, kote tumepita, tushafuatilia kila kitu kwa vitendo, sio kwa kuambiwa. Kwa hiyo tunajua maisha yake, kila kitu deep tunajua.
Hivi Dogo Sajent, mtu akikwambia umuelezee Chino Kidd kwa ufupi tu, kwa namna ambavyo umeishi naye, experience ulionayo, utamuelezeaje Chino Kidd?
Yeah. Yeah. Chino Kidd mimi ni kama mjomba wangu, brother wangu, bosi wangu. Yeah. Ambaye ananisupport kwa kila kitu yani. Kila kitu nachokiona, kuvaa, so kula, so kufanya nini. Yeah.
Hata kama unasema ni anko wako ambaye amekusupport kwa kila kitu, kuna ile pale kwamba hata ikitokea mkubwa ameteleza, kuna namna inabidi mfix tu wenyewe, mpaka kwenda kwenye mitandao kuandika vile, ndugu yangu.
Yeah.
Ndio maana anasema yeye alikuwa hajajua kipi, siri gani ilikuwepo imeandaliwa kwa ajili yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi tusimlaumu sana Sajenti, ile alikuwa hajajua.
Surprise, yeah.
Kungetokea mtu ambaye ni mshakunako kwenye vikao vya wanamani amgusie Sajenti, tarehe fulani wewe unaachia ngoma zako, kuna gari yako, kuna machini yako, kuna nini, asingeandika vile, lakini kwa sababu alikuwa amefichwa, yeye ameandika vile kwa kuhisi kwamba anachelewa, anacheleweshwa. Ni vile tu hakuna mtu ambaye alitoa siri za kikao. Siri za vikao zingetoka, huyo asingeandika vile.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tumesi kwamba hata Instagram yake sasa hivi mtakuwa mna manage nyewe wenyewe uongozi wake.
Everything, yani kama mkataba unavyosema, mkataba utafuatwa. Kama akaunti inatakiwa tukae nazo sisi, mkataba unasema hivyo ni sawa. Kama anatakiwa kae na yeye na Disco ni sawa. Yeah.
Hivi babangu simu bado zinaita na ndugu yako Paten.
Yeah, zinaita.
Zinaita mara mwisho umeongea naye.
Nadhani majuzi kati hapo, yeah, tuliongea.
Kuna mipango yoyote labda siku moja unatamani kuwa featured au yeye mwenyewe kucollaborate, wewe mwenyewe mcollaborate kwenye project yako yoyote au mipango hiyo ikoje?
Yeah, viongozi wangu wakitoa ruksa kufanya naye kitu, tafanya naye kitu. Yeah.
Kazi itafanyika, hakuna kinachoshindikana. Hakuna.
Ni kama sasa hivi watu wanakuwa portray kama mahasimu, yani Sajent Paten.
Hamna. Siku 4 ama siku 5 nyuma, mimi nimekutana na Paten duka fulani. Yeye mwenyewe katuona tulikuwa na Namani kashuka, ndio hiyo kipindi ambacho Sajenti mwenyewe vuguvugu lake nini kanunia nunia watu, lakini dogo anasema tufanye kazi, na tufanye kazi, nimemiss ndugu yangu, tunafanya kazi. Kwa hiyo kazi muda wote nakuja, nikinyanyuka tu simu studio Linafumuka mzee, kwa sababu kila kitu Sajenti sasa hivi studio, nyumbani, kila yani vitu vingi ambavyo hii message yake aliyoandika kutaka kujitoa na maana imemfungulia vitu vingi ambavyo vilikuwa vimefichwa. Sasa studio hilo hapo, rekodi hapo, kila kitu yani yeye mwenyewe tu sasa hivi ashinde mwenyewe mdogo wangu.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia sasa Sajenti, tayari project hii hapa umeshawatangazia Watanzania, una neno gani la kuambia, vitu vya kuwa promise kulingana na mambo makubwa ambayo yanakuja?
Yeah. Yeah. Mashabiki zangu wasiache tu kunisupport, waende kanisikilize. Yeah. Nyimbo zinafundisha, zinaeleweka, zinasikika. Yeah. So msiache kunisupport, mkanisupport kijana. Yeah.
Bana, big time.
Yeah. Poa.